Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mengi ya kutosha na vigelegele. Leo ni siku ya pili ya kongamano letu kubwa sana la utimilifu wa muujiza wako uliocheleweshwa, na tunaendelea na kongamano hili kwa viwango vya kutosha, kwa maana Yesu yuko mahali hapa, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Hivyo unatakiwa kuinua kiwango cha imani ili kusudi Mungu apate kukuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee kujifunza somo letu katika jioni ya leo. Unaweza kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu mwana wa Mungu katika neno la Bwana. Amen. Basi tutajifunza habari moja inasema dawa ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini dawa ya macho? Kuna neno linasema ya kwamba wana macho lakini hawaoni, na wakati mwingine inasema wana masikio lakini hawasikii. Lakini leo hii mimi ninazungumza kwa habari ya watu walio na macho lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo dawa ya macho ambayo Bwana Yesu Kristo anatuambia leo tuwe nayo. Haleluya. Dawa hiyo ukiipokea, ukiwa nayo, unapata nguvu ya kuona. Lakini kama haujatiwa ile dawa, hauwezi ukaona, kwa sababu utabaki kuwa kipofu au mtu mwenye macho hafifu ambaye hawezi kuona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tufungue maandiko halafu tuendelee. Msomaji wangu, patana na mimi katika maandiko haya. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 3. Hebu nisomee mstari wa 18.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Biblia inasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho nitarudia, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Soma vizuri. Hapa anakupa shauri ya kwamba na dawa ya macho yako upate kuona. Tunaangalia hiyo sekta ya kwamba kumbe anatoa shauri ya kwamba ununue kwangu dhahabu, ununue nguo nzuri nyeupe, na pia na dawa ya macho ili upate kuona. Kwa sababu kuna watu hawaoni katika ulimwengu wa roho ni mambo gani yanaendelea. Watu wamefungwa, hata vifungo hawavioni kwamba tumefungwaje. Lakini mtu mwenye macho anaona kwamba hapa nimefungwa aina hii, naye anaweza kujifungua mwenyewe kwa sababu anaona vifungo vyake vimemfungaje. Hapa Yesu Kristo anasema, anatupa ushauri ya kwamba mje kwake mnunue dhahabu, mavazi meupe pamoja na dawa iliyo safi ya kusafisha macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini anasema vile? Kwa sababu unapokuwa hauoni, macho yako yamepofuka, hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya. Leo hii watu wamekuwa wakichezewa na wachawi usiku, wanakuja wachawi Wanaingia kwenye nyumba zao na wanaanza kuwachezea kwa kuwakalia na kurukaruka humo, lakini macho yao hayaoni. Watu wamefungwa na nguvu za giza. Kuna wengine wamefungwa hirizi kiunoni, lakini hawazioni wao kwamba wamefungwa hirizi, kwa sababu macho yao yametiwa giza. Na kuna wengine wameibiwa hata nguo zao, wameibiwa halafu wanazitafuta hawazioni. Lakini ukiwa na macho yanaona, utaona kwamba hili jambo limetokea hivi na mambo haya yameenda hivi. Hata kama mchawi ataingia ndani mwako utamuona. Lakini anasema nakupa shauri upate kununua hiyo dawa. Kwa nini watu wamefungwa namna ile? Hiyo tatu, Ufunuo, anza na mstari wa 8 hadi wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, nayajua matendo yako,
Nayajua matendo yako.
tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Hebu tulia kwanza kidogo hapo. Anasema kwamba nayajua matendo yako, lakini pia nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Hebu jiulize hilo swala. Yaani tuseme kwamba, yani sio kwamba nimeuacha mlango umefunguliwa nyumbani kwako. Hapana. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ina maana yule mtu anayezungumziwa pale au anayeambiwa pale, mlango umefunguliwa mbele yake, upo wazi, lakini sasa ule mlango hauoni. Ndio maana naambiwa kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tuendelee.
ambao hapana awezaye kuufunga,
Hapana awezaye kuufunga.
kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Una nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
lakini ndani yako umelitunza agano langu,
wala hukulikana jina langu.
wala hujalikana jina la Yesu Kristo.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Ninakupa wale walio wa sinagogi la Shetani,
wasemao kwamba ni Wayahudi,
wasemao kwamba wao ni Wayahudi, lakini hapana, wanasema uongo.
nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako,
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele yako
na kujua ya kuwa nimekupenda.
na kujua ya kwamba nimekupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu anasema ya kwamba amefungua mlango mbele yetu, amefungua mlango mbele yako. Anasema ya kwamba hata adui zetu watawekwa chini ya miguu yetu, nao watasujudu, watasujudu wakisema Mungu wetu ni mkuu. Ni kwa sababu Bwana ametupenda. Haleluya. Ninakwambia siku ya leo, endapo utainua imani yako, endapo utainua moyo wako na kumtumaini Kristo Yesu, leo hii unapokea muujiza wako. Leo hii unapona katika jina la Yesu. Leo hii unafunguliwa kwa jina la Yesu. Karabosaka. Yesu ni mwema sana. Yesu anatupenda sana. Anasema atafanya adui zetu watakuwa chini ya miguu yetu. Haleluya, haleluya. Mungu atakuinua, Mungu atakuponya, Mungu atakubariki, Mungu atayasawazisha yote yaliyo mabonde. Bwana atakuinua kwa viwango vya kutosha. Wanasema huwezi kufanikiwa, utakufa masikini, lakini leo hii unapokea muujiza wako, unapokea muujiza wako. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Unajua nini kinasababisha mtu anakuwa anateseka, anakuwa anahangaika, anakuwa yani kila anachokifanya kiendi? Ni kwa sababu gani? Ni sababu ni moja, watu wamefunikwa macho yao. Kuna wengine wamekuwa wakitafuta msaada, msaada huo wanapokuwa wanautafuta na majibu yake yanakosekana, kwa sababu anajiuliza nifanye nini?
Anaenda kwa marafiki atafute ushauri. Marafiki hao wanamwambia kutokana na tatizo lako, nenda kwa waganga wa kienyeji. Anaenda kwa waganga wa kienyeji, mali zake alizokuwa nazo zinamalizwa. Waganga wa kienyeji wanamdanganya, waganga wa kienyeji wanamaliza pesa zake. Anajaribu kutafuta msaada, lakini anapapasa papasa kama kipofu, haoni mbele yake kwamba kuna nini kinaendelea. Lakini Bwana anasema, nimekupa mlango mbele yako, nimekupa mlango mbele yako. Endapo mlango utauona siku ya leo, Bwana anaenda kukubarikia kwa viwango vya kutosha. Shida ulionayo inaenda kuondoka leo, kwa sababu utakuwa umeona mlango. Leo dawa ya macho ambayo Bwana anaenda kuiweka ndani yako, utayaona yote, utaona adui zako. Bwana atakuonyesha vitu vikubwa, na pia adui zako watawekwa chini ya miguu yako, na watawakanyaga kanyaga, utawaponda ponda kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine Biblia inasema pale wanajifanya kuwa ni Wayahudi, wanajilinganisha kama wameokoka, lakini bado ni adui zako. Lakini nakwambia kwamba watajidhihirisha siku ya leo. Bwana atawaponda ponda, Bwana atawaaibisha, Bwana atawaangusha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana kwa Kristo Yesu endapo taamini. Wale wanaohangaika ni watu ambao wasio na imani. Ndio maana unajikuta unatapatapa hivi. Wengine wanakuwa na hamihamia makanisa, wanazunguka zunguka kutafuta msaada kwa manabii na mitume. Wengine wanajitahidi ya kwamba labda nikiombewa na mtu mkubwa sana nitapona shida yangu, lakini nakwambia kwamba nabii au mtume hawezi kukuponya. Jina la Yesu linaweza. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaponya. Bila hili linainua, linainua katika jina la Yesu. Unaweza ukaombewa sana, kama kiwango chako cha imani hujakiinua, hauwezi kupona. Inua kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano hili ni la utimilifu wa muujiza wako uliocheleweshwa. Bwana ametoa hili neno akiwa na kusudi juu ya maisha yetu na juu ya maisha yako, ya kwamba muujiza wako uliocheleweshwa unaenda kutimilika. Kwa sababu wakati ule Danieli alipokuwa akiomba, alipoweka nia moyoni mwake akaanza kuomba, kuna maombi yake yalicheleweshwa, majibu yake yalicheleweshwa, lakini malaika Mikaeli mpiganaji alienda kuyatoa yale majibu na kuyaleta kwa Danieli, na akamwambia kwamba tangu ulipoweka nia moyoni mwako na kuniomba nilikwisha kujibu, lakini kuna mkuu wa anga alikamata maombi yako, alikamata mtu wa kuleta ripoti kwako ili kusudi majibu yako yasikufikie. Lakini sasa huu ndio wakati wa kupokea neema ya Bwana juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu kingine. Unajua kuna wakati, hebu nisomee Isaya 59 mstari 1 wa 10 kwanza. Isaya 59 mstari 1 wa 10.
Isaya 59 mstari wa 10, Biblia inasema twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, na twapapasa kama watu wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri.
Ndio. Twapapasa papasa Ndio. Ndio. Amen. Anasema twapapasa papasa kama watu vipofu. Unajua kuna kama nilivyotangulia kusema, yani unapapasa papasa, unajaribu kupelekea shida yako labda kwa mtu akushauri, inashindikana. Matokeo yake hata yule ambaye umempelekea jambo lako anakutangaza. Unajaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji, hujapata msaada. Unajaribu kwenda kwa mitume na manabii, lakini bado hujapata msaada. Lakini kumbe anachotaka Bwana Yesu umwamini. Hiyo ndiyo dawa kamili ya macho. Ukimwamini Kristo, ukamweka ndani ya moyo wako na ukakubali kumfuata na kuyaacha yote ambayo hayataki, Bwana utamuona, mlango utauona umefunguka. Ni kwa sababu umekubali kumfuata. Hiyo ndiyo dawa kamili ya macho, ni kumwamini Kristo Yesu. Mwamini Yesu ndiye mkombozi wa maisha yako. Mwamini Yesu afungue maisha yako.
Usiamini waganga wa kienyeji, usiamini hata marafiki zako kumpita Mungu wetu aliye juu mbinguni. Usiamini kitu chochote, mwamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Ndio maana Isaya anasema kwamba twapapasa papasa kama watu wasiokuwa na macho. Kuna jambo hapo nimeliona. Kumbe tunapapasa kama watu wasiokuwa na macho, lakini tuna nini? Tuna macho. Lakini kwa nini tunapapasa papasa? Kwa sababu hatuoni, macho yetu hayaoni. Unahangaika huku na huku, hauoni. Aliyefunga maisha yako, aliyefunga biashara yako haumuoni. Unafungua genge hizo na nyanya zako pale, una nini mpaka zinaoza, haujauza. Lakini yule aliyekufunga biashara yako haumuoni, ni kwa sababu hauna macho. Na una macho lakini hauoni. Unapapasa papasa. Ndio maana kuna watu wengi leo hii wameamua, akifungua biashara hii anaona mbona kama vile labda hii biashara haiendani na mimi, labda hebu ngoja nibadilishe hii. Anabadilisha hii na yenyewe ni vile vile. Anafanya hivi na yenyewe vile vile. Anazunguka labda anauza vitu fulani mitaani, mpaka anarudi navyo, mpaka anakaa kimvulini anasema hivi mimi nimerogwa na nani? Kumbe hajarogwa. Huyo mtu macho yake bado ni kipofu, haoni. Ndio maana anahangaika. Wenzake wanakuja kumchawia, lakini yeye haoni. Wakati mwingine amebadilisha biashara yako, badala ya kuona nyanya zako wanaona unauza mawe. Sasa watakuja kuchukua. Matokeo yake hawezi kuja kuchukua. Umeweka labda duka lako pale, lakini wakifika hivi wanaona kichaka. Wanasema hichi kichaka kimeota lini hapa? Wanapita. Mtu mmoja akanasema amefungua duka. Sasa baada ya kufungua duka pale amekaa mwaka mmoja mzima, yaani wateja anabahatisha. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamiana naye, yule alifungua ofisi ya kutengeneza haya madirisha ya aluminium. Sasa kuna mteja wake ambaye kabisa alikuwa anamjua kabisa, anamuunganisha na madini mengine, lakini mwaka mzima umepita hawasiliani. Baadaye akaingia kwenye maombi, akaanza kuomba, hii shida nini? Mbona ofisi yangu haiendi? Shida ni nini? Alipoomba akafunga na kuomba, matokeo yake amekuja kumaliza maombi, mambo yakaanza kutokea. Akaanza kuona sasa ile nuru. Yule mtu akamtafuta akamwambia, fulani ushagaenda wapi? Mbona sikuoni? Ofisi yako kwanza iko wapi? Akasema mbona ipo sehemu fulani. Mimi mbona pale napitaga kila siku. Halafu hivi kuna kichaka pale na nini ile sehemu kuna kichaka pale pembeni eh? Sema mbona hamna kichaka? Mbona mimi napitaga pale sioni viduka. Unaona? Ndio akaanza kujiuliza, kumbe kuna watu walikuwa wanapita dukani kwangu wanaona kichaka. Unaona? Macho yake yalikuwa yamefunikwa. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa binti mzuri, unatafuta mtu nguvu za giza. Kuna wengine wamefungwa hirizi kiunoni, lakini hawazioni wao kwamba wamefungwa hirizi, kwa sababu macho yao yametiwa giza. Na kuna wengine wameibiwa hata nguo zao, wameibiwa, halafu wanazitafuta hawazioni. Lakini ukiwa na macho yanaona, utaona kwamba hili jambo limetokea.